Naam, bwana, kuna huyu jamaa ambaye ni mdau wa entertainment industry huko mitandaoni ameamua kuzungumzia issue ya futari ya Diamond Platnumz, na hii sio mara ya kwanza, ni kwamba ilishagi kutokea before. Hata siku ya jana tulileta update kuhusiana na the same thing kwamba kwa namna moja au nyingine ni kwamba futari ya Diamond Platnumz watu wengi sana wamekuwa wakitoa dosari kutokana na kwanza kabisa watu ambao wamewaalika, lakini pia vile vile at the same time kwamba alikuwa amealika watu ambao kwanza kabisa amealika watu ambao wanajiweza. Umeona kitendo cha Diamond kualika watu ambao wanajiweza ni kinyume the way ambavyo dini inavyoelekeza. Wanadai kwamba dini inataka mtu ualike, kama ni futari basi ualike watu ambao wana uhitaji, sio kualika watu ambao tayari wako vizuri wanaweza kafuturu. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho watu walikuwa wanakisema kuhusiana na hii issue ni tukio kwamba amealika mpaka watu wengine ambao hawahusiani kabisa na dini ya Islam. Lakini at the end of the day tukaja tukagundua kwamba haikuwa tu ni iftari ya kawaida. Diamond Platnumz alikuwa anataka kuintroduce pia brand yake ya sabuni mpya kabisa. So Meneja Dingano bwana amekuja kuweka maoni yake na amefanya interview na baadhi ya vyombo vya habari na amelizungumzia hilo swala akiwa anapinga kuhusiana na hiki kilichotokea, akidai kwamba ile iftari haiko sawa, haikutakiwa kuwa vile, kwa sababu watu wengi sana ambao wanafuturisha uwaga wanafuturisha majumbani kwao, sio ukumbini, kwamba eti unakutana na watu unawaalika watu ukumbi huko Masaki then unasema kwamba unawafuturisha. Kwa kawaida futari huwaga inaandaliwa, watu wanafuturisha watu majumbani kwao. So Meneja Dingano amezungumzia hilo.
Watu wanafuturisha majumbani, wenzake wote wanafuturisha majumbani mwao. Yeye pale kwake kuna nini? Pale Mbezi kwake anakolala, Mwenyezi Mungu wake anavyomwasi pale. Kwa nini anaenda kufuturisha sehemu za starehe? Kwa nini? Yeye ni star mkubwa.
Yeah, so hiyo ndo ilikuwa point ya Meneja Dingano. Anasema kwamba kila mtu ambaye anafuturisha, hata sehemu ambazo hata Mwijaku tunamuona akiwa anaendaga kufuturu ni sehemu ambazo ni majumbani kwa wale watu ambao wanafuturisha, lakini sio kwenda kufuturisha watu kwenye kumbi za starehe. So huyo ni Meneja Dingano amezungumzia hilo kwa upande huo, kwa upande wake yeye, kwa mujibu wa mtazamo wake ameona kama vile ile ilikuwa tu ni kwa ajili ya kupromote au kuintroduce biashara yake na sio lengo la kufuturisha. Yani alisema tu kwamba anafuturisha ili mradi tu mambo yaende, lakini pointi ya Diamond inaonekana kama vile alikuwa anataka kuhakikisha kwamba anatangaza sabuni yake. Wadau hapo wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu amesema kwamba bwana, muulize kwani mashindano ya kuhifadhi Qurani yanafanyikaga kwenye uwanja wa mpira au kwa Mkapa? Kuna afu akikupa jibu niko pale. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mfano bwana, huyu kaka anayozungumzia hili swala kumbishia Diamond anaonekana hana elimu, ilitakiwa akae kimya. Mbona huyo hiyo Diamond Jubilee na huko uwanja wa Taifa watu wanafanyaga mashindano ya Qurani kabisa, au ameamua tu kwenda mjini kwa njia hiyo? Umeona? Kwa hiyo kuna watu hapa wameona kwamba point ya Diamond kwenda kufanya kufuturisha watu kwenye kumbi za starehe au sehemu ambazo huaga zinatumika kwa ajili ya starehe hakuna ubaya wowote, kwa sababu hata mashindano ya kuhifadhi Qurani yanafanyikaga katika maeneo tofauti tofauti, sio msikitini wala nyumbani kwa mtu. Ukiwa kama mdau na kipi cha kuzungumza kuhusiana na hilo, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.